Tushirikishane. Basi leo tunaanza sehemu ya pili ya sala ya Rozari, na hiyo sehemu ya pili ni ile sala ya tafakari. Na katika sala ya tafakari tunajikita katika kumtafakari Kristo, kwa sababu tuliambiwa kwamba sala ya Rozari msingi wake, kiini chake ni Kristo au Masia mkombozi. Leo tunatafakari utoto wa Yesu. Tumeanza na mafumbo ya furaha na leo tumeanza na hilo fumbo la kwanza ambalo linasema Malaika Gabrieli anampasha habari Maria kwamba atakuwa mama wa mkombozi. Na sisi sala yetu ni kumwambia Mungu atujalie unyenyekevu. Ni kwa nini atujalie unyenyekevu? Basi ndiyo hichi tunachojifunza leo. Tumesikia katika hili somo la Injili kwamba Malaika Gabrieli ametumwa kwa mwanamwali Bikira. Basi alafu baadaye tunasikia tena habari za bibi kizee Elisabeti. Hizi ni picha mbili tofauti kabisa. Picha ya kwanza ni huyu dada mdogo kabisa, binti mdogo Bikira Maria. Huyu anapewa habari moja ya furaha kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni jambo la kwanza la kufurahisha. Kwa nini ni la kufurahisha? Malaika anaelezea kwamba amepata neema, amepata upendeleo. Ndugu zangu wapendwa, katika tamaduni za kawaida za Kiyahudi zinafanana na huku kwetu kidogo, kwamba mtu asiye na mtoto, mtu ambaye ameolewa lakini hakubahatika kupata mtoto, basi inakuwa ni fedheha. Maisha ya huzuni yanaanza, maisha yasiyotabirika. Wanasema ni majanga, vijana wa kileo wanaita ni majanga. Ndiyo maana ukisoma Zaburi ya 127 aya ya 4 inasema hivi kwamba wana ni zawadi ya Mungu. Wana ni zawadi ya Mungu. Watoto wa ujanani ni kama mishale mikononi mwa askari. Ile aya ya 5 inamalizia hivyo. Kwa watoto wa ujanani ni ishara, ni kama mishale mikononi mwa askari. Leo Bikira Maria anapewa hiyo zawadi akiwa ni binti mdogo kabisa. Tunaambiwa ni bikira binti mdogo. Sasa haya maneno nitayatumia vizuri. Anashtuka anaposikia sauti ya malaika anayemwambia salamu. Anashtuka. Maneno haya yana maana gani? Kwa sababu alijiona yeye ni mdogo, yeye ni mdogo, labda hastahili hata hiyo salamu. Lakini ndivyo anavyoambiwa, umepata neema. Neema katika tafsiri za maandiko matakatifu ni maana yake ni hii: ni kukubalika, ni kupendelewa, ni kubarikiwa, ni kupata kibali mbele za Mungu, ni kuponywa, ni kusamehewa. Haya ndiyo maneno yanayojumlishwa yote katika neema. Kwa hiyo neema ni upendeleo. Leo Bikira Maria anaambiwa heri yako wewe umependelewa, heri yako umepata kibali machoni pa Mungu, heri yako wewe uliyekubalika, una hadhi mbele za Mungu. Alafu anapewa sasa ahadi ya kumzaa mkombozi. Na Bikira Maria anauliza itakuwaje? Anapewa tena habari ya pili ya furaha kwamba hata bibi yako shangazi yako Elizabeti ambaye ni mzee mzee kabisa, bibi kizee kikongwe, naye ni mjamzito na sasa huu kwake ni mwezi wa 6. Ni furaha ya pili. Bibi yake huyu na Bikira Maria anapopata hizi habari Zinatengeneza sasa furaha mara mbili, furaha ya yeye kupata kibali mbele ya Mungu, lakini furaha kwa huyu bibi ambaye amepata naye kibali mbele za Mungu. Nimesema hizi ni picha mbili nitazitumia kwa wakati mmoja. Upande mmoja Bikira Maria, upande mwingine ni Mama Elisabeti. Mama Elisabeti kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, pengine panaashiria hali ya taifa la Israeli ambalo lilikaa muda mrefu alijampata mkombozi. Lilikuwa linasubiri, linakesha, likiwa linamlilia Mungu, nipate kukombolewa, nipate kuwa huru, taifa la Israeli. Lakini upande wa pili tunayo pia picha ya Bikira Maria, binti mdogo kabisa ambaye anapata hiyo neema ya kupata mtoto mapema. Naye pia Bikira Maria ni picha au ni ishara ya taifa hili hili la Israeli. Anaitwa bikira, maana yake ni nini? Ishara ya kupendwa na Bwana. Ni kama vile Mungu anamchumbia leo, au kama vile vijana wanavyochumbiana, wanavyopendana. Kwa ni ishara ya kupendwa. Kuitwa bikira maana yake ni ishara ya kupendwa na Mungu. Na ndiyo maana katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 3 ile aya ya 14 hadi ya 17, Mungu analitamkia taifa lake la Israeli kama binti Sayuni, ambapo tunasikia maneno haya tena kwa Bikira Maria. Maneno yanayotumika salamu, lakini neno lenyewe kimsingi linatakiwa kusema furahi. Furahi ewe bikira, furahi ewe binti. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Bwana anatenda jambo kubwa kwako. Bwana anatenda jambo kubwa. Bwana anakuja kukukomboa. Bwana analeta wokovu, analeta ukombozi. Kwa hiyo furahi, shangilia e Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameondoa hukumu zako. Bwana amekuondolea hukumu zako, hamna hatia tena mbele yako. Furahi, piga kelele, imba. Kwa nini? Kwa sababu Bwana mfalme yupo katikati yako. Na kwenye ile salamu Maria, Bwana yu pamoja nawe. Kwa Bwana mfalme yu katikati yako, na nilishasema tunapokuwa na jina la Bwana mfalme katikati yetu, hakuna mtu anayeweza kutulaani. Ndivyo tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 23 aya ya 21 hadi ya 23. Yule Balaamu alimwambia Balaki alimwambia Balaamu kwamba siwezi kuwalaani kwa sababu jina la Bwana mfalme lipo katikati yao. Hakuna mtu, hakuna uchawi wala uganga unaoweza ukasemwa dhidi ya mteule wa Mungu, dhidi ya Israeli. Kwa sababu hiyo sasa leo Bwana anasema furahi, piga kelele, kwa sababu jina la Bwana mfalme lipo katikati yako. Bwana yu nawe. Bwana yu nawe. Bwana amewaweka adui zako mbali nawe. Furahi. Hiyo ndiyo sababu nyingine ya kufurahi. Hutaogopa uovu kwa sababu Bwana amekuchagua, e Bikira binti Sayuni. Sisi leo tunapofanya hii kumbukumbu ya mama yetu wa Rozari Takatifu, tunaambiwa haya maneno. Huu ni wakati hii salamu ya salamu Maria au salamu hii ya malaika inasema kwamba yale ambayo Mungu alitabiri huko zamani sasa yanatimia kwako sasa hivi. Huu ni wakati si ule tena wa ahadi, ni wakati wa utimilifu, kwamba yale aliyoyaahidi zamani wakati wake sasa umewadia. Ndivyo anavyomwambia Bikira Maria, na anachokisema kwa Bikira Maria anakisema vile vile kwa kanisa, anakisema kwako na kwangu. Maana wakati mwingine tunasema Bikira Maria alipendelewa zaidi kuliko hata na sisi. Hapana, hata wewe umependelewa, hata wewe umependelewa. Mimi nimependelewa. Nimependelewa kwa sababu gani? Bikira Maria alipendelewa kuwa wa kwanza kumweka Yesu katika tumbo lake, akasafiri naye.
Ndivyo na wewe na mimi leo, kila wakati tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, tunapendelewa kukaa na Yesu, kumbeba Yesu katika miili yetu na kwenda kwa watu. Na sisi tumependelewa, na sisi tumejazwa hiyo neema, tumepata kibali. Sasa hatari yake ni nini? Kwamba tunaweza tukajiinua sana kwa sababu tumependelewa. Ndiyo maana sasa linakuja lile ombi letu, tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu. Tumuombe Mungu atujalie unyenyekevu. Bikira Maria licha kwamba amependelewa, amepata hiyo hadhi kubwa ya kumzaa mkombozi, hajiinui, hajikwezi, anajishusha, anajishusha. Na hata tutaendelea kusikia kwamba kwenye fumbo la pili atamtembelea Elizabeth kwenda kumhudumia. Na sisi vile vile tujifunze kujishusha. Unyenyekevu ni kukubali kupungua, si kwa ajili ya kupoteza, bali kwa ajili ya mema makubwa zaidi. Askofu wa Morogoro Lazaro Msimbe ameandika kitabu chake kinachosema unyenyekevu ni mama wa fadhila nyingine zote. Hebu tujifunze na tuombe sisi neema ya kuwa wanyenyekevu, kwa sababu ukombozi, uponyaji, neema, baraka zimefika wakati wake. Sasa ni wakati wa kusherekea ushindi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.